Asante kwa wote. Bana, kwenye friji bovu nimepenyezewa.
Ndio.
Nimepenyezewa bana. Bana, nimepenyezewa kwamba mchezaji aliyetamani, nataka leo niifiche kodi au friji lisigandishe.
Agandisha.
Ligandishe kidogo.
Agandisha kidogo.
Bana, nimeambiwa, nimepenyezewa kwamba mchezaji ambaye alitamani kwenda kucheza Simba na baadaye mawakala wake wakadivert njia yake. Kuidivert unajua?
Wakabadilisha mwelekeo.
Mawakala wakabadilisha mwelekeo, wakamwambia bana, wewe nenda zako Ulaya kapige pesa. Bana, yule nyota aliyoenda Ulaya kwenye majaribio akadunda, hana raha kwenye klabu yake aliyorudi, hana raha, hana amani ya moyo.
Yule aliompeleka nchini Belgiji.
Sasa unagandisha kumbe. Yule mchezaji ambaye Simba alifanya attempt tatu, attempt ya kwanza ikadunda, attempt ya pili ikadunda, attempt ya tatu ikadunda.
Ndio. Kaimbwa sana.
Mawakala akasema ngoja tukachukue tukalipwe kwanza huko kwa dola huko Belgiji huko. Bana, yule mchezaji hana raha wala hana amani, hajisikii raha pale. Na habari nilizonazo ni kwamba yeye anataka kuja Tanzania.
Kwa hiyo hivi sasa mtoto kautaka mwenyewe.
Mtoto anataka aende Simba bwana. Na amewaambia kabisa yeye yuko tayari kuja kucheza Tanzania.
Mtoto kautaka mwenyewe. Ndio.
Na naambiwa kipindi cha Januari kuna mchezaji mmoja wa Simba inabidi apishe pale. Wa kimataifa inabidi apishe pale, chuma kiingie.
Na pale wewe unamuona nani wakupisha?
Mpanzu hana raha pale sasa hivi. Kudunda kwake kule kumemwathiri kisaikolojia pengine. Kudunda kule. Kwa sababu aliamini ni mchezaji mkubwa mzuri. Ukishafeli majaribio ina maana kila mahali wanajua bwana wewe ulifeli majaribio sehemu fulani. Kwa hiyo ili hana utulivu.
Na hapa ndio unazungumzia dili la Elie Mpanzu ambaye alitajwa sana kwenye kipindi cha usajili, na kikwazo kilikuwa wapi?
Kikwazo chake, kikwazo kilikuwepo kwa management yake.
Nini kilisababisha dili kukwama?
Management yake kwa maana wanaomsimamia. Unajua Wakongo na pesa bwana ni kama samaki na maji. Wanajua kabisa kwamba tukiweka dau fulani Simba watapanda. Tukiweka dau, na of course Simba alikuwa anapanda kwenye dau. Wanapanda, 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 baadaye wakasikia kwamba bwana Genk wako pia tayari, wakajaribu kugusa dili la Mwamba kwenda kule, akaenda kufanya majaribio akadunda. Kudunda kwake sasa yeye ametoka mbele kwamba yeye Mwamba yeye hana raha. Na unajua mchezaji akianza kusema hana raha, dalili yake ni kuondoka. Tunafahamu wachezaji wengi waliosema hawana raha wakaondoka.
Wakatimka,
Faisal alisema hana raha akaondoka.
akaondoka,
Dube alisema hana raha akaondoka, sio?
akaondoka.
Kwa hiyo Elie Mpanzu yeye anaitaka Tanzania. Na hata jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nitamleta pia studio, yeye ni miongoni mwa wakala wachezaji wengi wa Kongo kuja hapa Tanzania. Alinipenyezea akaniambia Elie Mpanzu yuko tayari kwenda kucheza Simba sasa hivi. Yaani Januari huenda Mwamba akatua pale, sababu yeye mwenyewe anatamani kuona anacheza Tanzania kwa sababu anaamini wachezaji wengi wa Kikongo wakija Tanzania wanawika maradufu. Alimuona Mayele, Mayele alishacheza AS Vita, hajawa kwenye hiyo peak, ameenda kucheza JS Kabylie ya pale Algeria, hajawa kwenye huo ubora, lakini unaona alivyoenda Young Africans, alivyowasha sasa hivi mpaka akawa top scorer wa CAF. Alifunga jumla ya goli 7 ndo akawa top scorer bwana, na akaondoka na kiatu kile, na sasa hivi yuko Pyramid, ameenda kununuliwa kwa pesa nyingi sana pale Young Africa. Kwa hiyo ye pia anaona hilo kwamba kuna haja kuja kucheza Simba ili atimize malengo yake. Unanielewa vizuri eh?
Sasa katika wachezaji 12 ambao wako Simba hivi sasa, wewe unamtoa nani pale? Nani apishe?
Kuna watu inabidi wapambane. Yaani kuna watu inabidi wapambane. Kina Mutale inabidi wapambane, kina Mutale. Mutale inabidi apambane. Mutale inabidi apambane.
Bado unaye.
Kwa sababu nakumbuka yale ya Perfect Chikwende kutoka FC Platinum, ameenda amewafunga Simba, Simba wakamchukua.
Ndio.
Kacheza mechi kadhaa za ligi kuu wakamnywa kichwa. Akaja baadaye kuna mwamba anaitwa Duncan Nyoni. Akakimbia kimbia wewe uwanjani, watu wakamnywa kichwa. Kwa hiyo sishangai kwa hiki ambacho mpaka sasa hivi hajakionyesha, akiendelea nacho, sioni Fadlu kama anaweza akamvumilia.
Unamzungumzia Duncan Nyoni ambaye alikuja, alisajiliwa pamoja na Peter Banda.
Wa Malawi hao.
Na anamaanisha kwamba kama eneo la winga, kwa sababu yuko pale Mutale na ndio mchezaji wa kigeni, kama hataonyesha zaidi kile alichonacho, kuna namna ambavyo taa inaweza ikamwakia taa nyekundu. Kwa labda atabadilika hapa siku mbili tatu tuweze kuona ubora wake, unless kama hatabadilika bana, naona kabisa nafasi yake itabebwa. Kwa hiyo tusubiri kuona atachangamka, atachanganya. Akishachanganya tu labda, kwa sababu sio issue kupunguza wachezaji wa kimataifa. Ayub Lakred yuko pale,
Na mwalimu hivi sasa anaangalia mwalimu.
Ayubu si yuko pale.
Ndio.
Kuna haja gani kuona makipa wawili wa kigeni? Mbona nafasi ziko wazi tu. Kisiki kaja hapa kutusalimia. Nafasi ziko wazi.
Nafasi za mchezaji kuingia. Unategemeana na nafasi ambayo kocha anakupa, lakini pia unamuonyesha nini uwanjani. Kwa hiyo naamini yule ambaye hatatoa kitu bora ambacho kocha anakitaka, yeye ndo atakuwa na nafasi kubwa pengine ya kupisha ndani, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao sasa hivi nawaona Simba bado wana struggle kwangu mimi.
Yes.
Kwa mfano mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amekuwa na nafasi finyu sana kwenye kikosi, na ufinyu wa nafasi yake unatokana na nini?
Yes.
Na aina ya watu ambao wanashindana nao katikati ya uwanja. Ukiangalia watu kama akina Kagoma sasa hivi wanajaribu kuonyesha ushindani, lakini pia Awesu Ali Awesu midfield yake akipewa nafasi, kwa namna ambavyo anaonyesha ukomavu, lakini pia unamuona Debora Fernandes Mavambo, lakini unamuona pia Augustine Okejepha kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba anaichukua namba.
Debra.
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao naona pia wana struggle kupata namba ya moja kwa moja kwa sasa hivi kwa staili yake ya uchezaji ni Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kuna nafasi hiyo ambayo mimi naiona, lakini pia hauwezi kusahau bado kuna maeneo mengi sana wachezaji wa Simba hawajatoa kilicho bora. Mlikuwa mnazungumzia hapo upande wa mawinga kwamba bado Mutale ana struggle of course. Product yake ya mwisho inaonekana bado haijawa nzuri sana, kwa maana kama ni chance tuone anatengeneza nyingi, lakini kama ni magoli tuone anascore ama anakuwa na madhara katika eneo la mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo naye pia anahitaji kurekebisha kwenye eneo lake. Lakini Steven Mukwala pia hawamzungumzi tu, lakini miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawatazama bado hajaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba, kwa maana ya kwamba sasa hivi ukiangalia katika jicho la kiufundi nafasi yake inapungua kwa sababu ameingia Leonel Ateba, manake yeye anakuwa selection namba 2 kwa kocha.
Hajaonyesha.
Na ukiangalia kwenye game iliyopita yeye alikuwa selection namba 3, kwa maana alianza Ateba, baadaye kocha akaona Valentino Mashaka Mashaka ndo anamfaa, akaingia akaenda kuchukua nafasi yake. Lakini bado fullback left upande wa kushoto Valentino Uma bado hapati nafasi kubwa ya kucheza upande wa kushoto. Kwa naye pia kuna namna ambavyo kocha atakuwa anaangalia. Unajua mpira wa miguu una siri moja. Kama wamesajili mchezaji ambaye anakuja kuchallenge upande wako, alafu mpaka msimu mnaenda dirisha dogo anaonekana si mchezaji muhimu kiasi hicho katika upande wa kushoto, alafu anahitaji kuadd quality kwenye kikosi labda cha Simba, huwa ni rahisi sana kumwachia. Sio unamwachia mchezaji kwa sababu haumtaki, ila ni kwa sababu kwenye hilo eneo una hitajio kubwa sana. Kwa hiyo watakuwa labda wanalazimika kumwachia kwa sababu Mohamed Hussein amecement ubora katika lile eneo. Kwa hiyo naamini bado Simba kuna maeneo mengi wachezaji wengi wanatafuta quality na kile ambacho kiliwafanya wasajiliwe Simba ili kuonyesha ubora yao.
Lakini kwa sababu maeneo ya ulinzi kule watu wamekamilika, na kuna namna ambavyo Simba sasa hivi wanaweza wakacheza mechi moja hadi mbili bila kuruhusu, ina maana watu wamekamilika. Hamza amepata Karabu amepata mtu wa kumchallenge. Sasa hivi Hamza ameingia kwenye mfumo wa kocha, sio? Alafu ye Karabu sio mbaya, yuko nje kwa ajili ya kutia pressure kwamba nani akinani, nani anaingia, sio? Kwa hiyo hata Zimbwe ubora wake utaongezeka maradufu kwa sababu nje yuko Valentine Ouma. Lakini ukija kwenye eneo la ushambuliaji ndo maeneo ambayo ni muhimu zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kocha yeye hajaridhishwa, na ukijaribu kuangalia of course wana struggle sana katika maeneo hayo. Sasa lazima uone mfano, nilikuwa nazungumza hapa jana nikasema eneo la winga moja kuna namna inabidi pia Steven Mukwala inabidi acheze, kwa sababu anapenda pia kutoka pembeni, wajaribu kumuona.
Ana enjoy, lakini inategemeana na nini ambacho kocha anakitafuta. Unajua Simba chini ya Fadlu Davids wanatumia natural winger, yani mawinga ambao ni asilia kabisa. Kocha akiamini kwamba kasi ndio silaha inamfanya yeye atumie mawinga asilia pamoja na uwezo pengine wa kutafsiri kitu cha mwisho, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa zaidi kwa Joshua Mutale.
Lakini bado si mchezaji mbaya. The same pia kwa Edwin Balua kwenye eneo lake, unaona ni mchezaji ambaye kocha amekuwa sasa hivi anapenda sana kumtumia upande mmoja. Kwa Steven Mukwala nafasi yake ya yeye kucheza ni kumuonyesha tu mwalimu namna gani yeye ni master kupachika mpira wavuni, hana option nyingine, kwa sababu timu katika eneo la mwisho bado haijasimama vizuri, kwa maana ya kwamba nani ambaye ana uhakika wa namba katika eneo la namba 9. Hata Ateba mwenyewe ambaye tunamzungumza, yes, amecheza game chache akiwa na Simba, game ya Al Hilal Omdurman ya kirafiki, lakini pia amecheza game ya away dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kuna kitu amekionyesha, anaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani, lakini bado naye pia anahitaji muda kuonyesha zaidi. Kwa kila mchezaji katika eneo la mwisho ana nafasi kubwa. Issue ya huyo Mukwala, ana uwezo akaendelea kucheza hilo eneo namba 9, lakini akaboresha zaidi ambacho kile kocha anakitamani. Shida ambayo Mukwala anatupiwa ni kuweka mpira wavuni tu, lakini kujiposition, anajiposition vizuri. Akiangalia mikimbio ambayo anaifanya kwenye box, kuna muda anafanya mikimbio mizuri sana. Shida ambayo ilikuwa inasababisha hadi kocha analalamika ni kupoteza nafasi nyingi, kwa maana utulivu ulikuwa unakosekanika kwake.
Ndio.
Ndio maana hata kilio kikubwa cha kocha kilikuwa timu yangu inatengeneza chance, lakini issue nikishatengeneza chance, nani ambaye anamalizia katika eneo la mwisho? Ndio hapo ulikuwa unakuja lawama zinarudi kwa Mukwala, na ndio maana kuna muda ukawa unaona mashaka wakati akitokea benchi, alikuwa anakuja anafunga, akishafunga kocha anamwamini yule mtu ambaye anatamani afunge game after game, na hiyo ndo mtihani ambao unauona ameachiwa Steven Mukwala.
Yes.
Kwa hiyo ni kusahihisha katika eneo la mwisho kwenye swala la umaliziaji, lakini mmoja kati ya wachezaji wazuri powerful, lakini pia akikaribia box ni aina ya wachezaji ambao anaweza hata kupunguza mtu mmoja au wawili, ana kasi anapokwenda kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo kuboresha hicho kitu cha mwisho, akifanikiwa naamini bado anaweza akachallenge katika eneo la mwisho la namba 9 na sio kutumika kama winga. Swala la winga linakuja kama option kulingana na game plan. Unajua unaweza ukawa na mchezaji, lakini huyo mchezaji inapokuja kwenye swala la mbinu sasa, labda game hii inahitaji kuwa na double striker. Hao double striker nawatumia vipi? Double striker hao ambao nitakuwa nao nawatumia, mmoja atakuwa anatokea upande wa kulia, lakini kwenye kushambulia timu ikiwa inakwenda kushambulia watatai wanakuwa wawili, na kuwa ni kwenye formation inabaki kuwa na washambuliaji wawili, lakini timu inakuja kuzuia kivipi? Huyo mshambuliaji mmoja anakuwa anashuka chini kwa ajili ya kuja kusaidia kukaba. Hilo ndio swala ambalo mara nyingi sana makocha wanaangalia. Je, Mukwala atanifaa kwenye washambuliaji wawili? Timu ikiwa inarudi kuzuia, atarudi kuzuia, akiongeza ufanisi kwenye kuzuia na kwenda kushambulia, no doubt lazima atapata nafasi.
Ndio.
Mimi nakurudisha kidogo, Simba ambayo ilikuwa bora ilikuwa na Meddie Kagere, ilikuwa na John Raphael Bocco, ilikuwa na Chris Mugalu, si ndio? Na hawa washambuliaji wote ambao walikuwa na ubora mkubwa sana kwenye eneo la kumalizia. Bocco alikuwa wa moto, lakini pia Kagere alikuwa wa moto, the same kwa Chris Mugalu. Na ilionyesha msimu wakati unamalizika hawa wachezaji hawakutofautiana sana magoli.
Ndio.
Lakini kocha baadaye aliona mbona mimi na silaha zote na zinanifaa. Kuna muda ulikuwa unaona Natai inakuja na washambuliaji wawili, anakuja na Bocco pamoja na Kagere, na timu inapata matokeo na score magoli mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna tu ambavyo kocha mwenyewe anaweza kumuhitaji Mukwala kwenye game ambazo anaamini zinahitaji double strikers na ikamsaidia kwenye kukaba pamoja na kushambulia.
Yeah. Lakini nafasi ya Mpanzu unaiona?
Kwa namna ambavyo mawinga wa Simba wanafanya na ubora ambao yuko nao Elie Mpanzu, nikizungumza sasa kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Vita Club. No doubt hauwezi kukataa ubora ambao yuko nao kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao tayari amekomaa, lakini pia ni aina ya wachezaji ambao talented player. Ukishazungumza mchezaji ni talented player, maana yake ni kwamba anytime anaweza kukupa kitu ambacho kiko bora sana. Kwa daraja lake na namna ambavyo Simba inacheza, naamini atakuja kuisaidia kwa sababu Simba sifa ya kwanza ambayo iko chini ya Fadlu Davids nimekuambia ni kutumia mawinga. Kama sifa ya kwanza ni kutumia mawinga, je, Mpanzu ni nani? Mpanzu ni winga ambaye anataka kutoka pembeni ya uwanja. Kwa kama anataka kutoka pembeni ya uwanja, kwa naamini akiingia ndani ya klabu ya Simba atapata nafasi ya kwanza kwenye winga moja, kwa sababu wale mawinga wote ambao unaona wa Simba wawili, kwa maana ya Edwin Balua na Bodo Mutale, wote wale wawili hamna ambaye unasema amejihakikishia nafasi kwa 100%. Yeyote yule ambaye ataamka ana quality, ana ubora katika hilo eneo, ana uwezo wa kumbiti na kubeba namba. Mfano, kuna kipindi Ladack Chasambi aliwabiti kwenye lile eneo akawa anapata nafasi ya kuanza upande mmoja, si ndio? Lakini bado kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza katika hayo maeneo, wakiamka tu katika ubora wao, ni rahisi sana kumuona kocha anabadilisha mawazo na kumweka Balua bench ama kumweka Joshua Mutale bench, kwa sababu yeye anachokitafuta, anatafuta final product, kwamba mwisho unazalisha nini. Sasa kama atakuja labda Mpanzu anaingia dirisha dogo, final product yake inakuwa nzuri, kwa maana anakupa nafasi kwenye upande wa winga wa kushoto, anakwenda Kwenye winga wa kushoto anaanza kutengeneza chance nyingi, anaanza kufunga sana. Sasa kwa nini mtu kama huyo asipate nafasi? Kwa naamini maeneo mengi ndani ya uwanja kwa upande wa Simba bado yana nafasi ya kuwapa uhuru wachezaji hata ambao hawapati nafasi, wakipewa nafasi waonyeshe zaidi, wamuonyeshe zaidi mwalimu ili mwisho wa siku waweze kuaminiwa na kupewa nafasi. Mfano, tulikuwa tunazungumza kwenye maeneo ya winga ambayo tunayazungumzia. This time around Kibu Denis haumuoni akiwa na huo ubora wa kusimama kama winga upande mmoja. Lakini Kibu Denis ndio miongoni mwa wachezaji ambao alitumika zaidi msimu uliomalizika kama mtu anayetokea winga moja. Umeelewa? Kwa hiyo unaona namna ambavyo timu inabadilika, benchi jipya la ufundi, kila mchezaji anajaribu kutafuta nafasi. Kwa naamini hata akiingia Mwamba naye pia atakuja kupata nafasi kwa maana ya Elia Mpanzu ya kupambana mwisho wa siku kupata matokeo. Na niye kusema kitu kimoja. Mimi binafsi nilisema siku moja kwamba Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao naamini ilikuwa ni mchezaji ambaye Simba walitakiwa kumpata, pengine hata kuwapata wengine ambao wamewapata. Why? Kwa sababu ni mchezaji wa daraja la juu. Mchezaji wa daraja la juu kivipi? Niliwahi kusema siku moja Mpanzu aliingia kwenye kikosi bora cha Kongo cha msimu, ambacho hicho kikosi bora cha Kongo cha msimu kilikuwa na watu kweli kweli, kilikuwa na kina Filipi Kinzumbi ambaye alionekana amefanya vizuri akiwa na TP Mazembe, lakini hakuwepo kwenye kikosi bora cha msimu. Wakaingia kina Basiara, winga moja akakaa Mpanzu. Hii inakupa picha gani? Hii inakupa kwamba picha ni aina ya mchezaji ambaye ni daraja la hali ya juu sana kutokea Kongo, na wachezaji wengi ambao mimi nawafahamu wametoka Kongo wakiwa wametoka kwenye daraja la kuwa kwenye kikosi bora na kuingia kwenye ile nasema top, wachezaji top ambao wamefanya vizuri kwa Kongo, wengi wamekuja kufanikiwa Tanzania. Mfano, unamzungumza mtu kama Henock Inonga kwenye eneo la backline kwa Simba, amekuja alikuwa ni top defender pale Kongo, si ndio? Amekuja hapa ameonyesha. Kuna mtu ambaye ana doubt ubora ambao alionyesha Henock Inonga? Hamna mtu ambaye ana doubt. Ametoka pale Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa na kiwango bora sana na alikuwa MVP, ametoka kule amekuja Tanzania. This time around kuna timu alitamani kuwa na Maxi Mpia Nzengeli kwa kitu ambacho anakifanya, kila mmoja anatamani kuwa naye. Lakini pia angalia, ametoka pale Jean Otos Baleke kwa muda mfupi ambao alichallenge zaidi kwenye kufunga pale Kongo, amekuja Tanzania kwenye eji yake ile ndogo akicheza na Mazembe kwa muda mchache, lakini amekuja Tanzania akiwa na Simba, licha ya kwamba kuna stori za hapa na pale, lakini Jean Otos Baleke ni miongoni mwa washambuliaji ambao walionyesha kitu kizuri sana akiwa na Simba. Aliscore, akarudi tena msimu wa pili, nusu msimu akascore, akaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Katoka Fiston Mayele, kaja hapa Bongo kashine. Kwa wachezaji wengi ambao wanatoka Kongo ambao wametoka kuitwa MVP ama kuwa kwenye kikosi bora tu cha msimu, wana hiyo quality ya kuja kucheza ligi ya Tanzania na wana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo naamini hata Mpanzu Simba wakipambana kumpata dirisha dogo atakuja kuwasaidia sana na kuongeza upana wa kikosi na quality ndani ya kikosi.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, asante sana. The International Playmaker amepita na amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuongezea nyama katika kile ambacho tulikuwa tunajadili hapa, na hakika umeenjoy mwenyewe. Atakadevi anayetupisha Januari ni Ngoma, hata kama si Mpanzu lazima Ngoma atupishe mwingine. Ayubu bye bye. Tataweito wa Mahina Mwanza.
Na hiyo ya Ayubu mimi naiona pia nafasi yake ya mna Simba.
Yeah, kwa sasa hivi yani hata
Kwa sasa hivi mimi nisiwe tu mnafiki. Kwa sasa hivi sioni nafasi ya Ayubu Lagleg ndani ya kikosi cha Simba.
Kamara ashafanya balaa
Kamara performance ambayo anaionyesha Spider, top performance sana. Yaani kuna muda unajua ukiangalia tu Simba inavyocheza kwenye game chache hizi, unasema usisahau mikono ya Kamara imehusika kuifanya Simba labda isiruhusu bao. Kwa mfano mimi binafsi ukiniambia taja wachezaji wako ambao walikuwa na top performance kwenye game ya away dhidi ya Al Ahli Tripoli, for me wachezaji wangu wawili ama watatu wa Simba sidhani kama Kamara anaweza nikamwacha kwa performance ambayo alionyesha.
kabisa, ndio
Fanya saves nyingi sana, ubora, utulivu akiwa golini, kushusha pressure, namna ambavyo alikuwa anahimili mikiki mikiki eneo lake la golini. Nakupa picha kwamba ni top goalkeeper Afrika na amekuja kwa haraka sana, ameadapt mazingira ya klabu ya Simba na amekuwa mzuri sana golini. Tena mimi naweza nikasubutu kwa kusema kwamba kuzidi hata Ayubu Lagleg. Ayubu alichokuwa yeye amenyimwa zaidi mguuni, Ayubu hakuwa sweeper mzuri.
footwork ya
Yes, hakuwa na footwork nzuri kama alivyo Kamara. Kwa hiyo naamini hata Ayubu akirejea sioni nafasi yake ya kucheza tena Simba.
Kamara
Plus ya Aishi Manula amerejea kikosini, plus ya Ali Salum Balana ulifanya akiwa na national team.
no.
Unaona kabisa hana nafasi kabisa ya kucheza Simba.
Kabisa.
Yeah.
Na unapokuwa na makipa wawili pia wa kigeni ni matumizi mabaya ya pesa.
Ni matumizi mabaya, lakini wakati mwingine alipenda unatafuta nini?
Yeah. Wapi sasa, sio Tanzania.
Unajua labda mtu anaweza kawa amekosa quality. Yaani kwa mfano Tanzania akachungulia
Kwa Simba walikuwa wanachungulia itakuwa kwamba ngoja tuone Kamara mahali.
Imo au haimo, lakini kwa kile ambacho anakionyesha, muulize shabiki yoyote wa Simba kuhusiana na Kamara, anakuambia ni story nyingine kabisa.
Amekifanya. Waambie kitu kabisa.
Yeah.
Luge anasema anasikiliza vizuri, anasema anaenjoy sana, na anasema Devinho mwambie Kisiki Mukwala ni striker mzuri tu, anaonekana kabisa ana njaa magoli na ni fighter sana. La Kredi atoke aje Mpanzu Bright Mayowa wa Mwanza, ndo anaandika ujumbe wake. Lakini mwingine anasema Kadevi, kwa hiyo tusiwarushie hata makopo wale wa Libya, amna. Mkithubutu mtakaa ndani ndugu yangu. Na huo mpira wazo sasa wale jamaa katika mbinu zao zote zikawa zimegota. Wamejaribu, wamejaribu wapi? Wanatoka pembeni wapi? Wanakuja kati wapi? Lakini mwisho wa siku Simba wamesoma mbinu za wale jamaa kuliko wale jamaa kusoma mbinu za Simba, kwa sababu Simba mbinu yao ilikuwa moja tu, kucheza low block. Tuko chini muda wote. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Hapo bado kocha Fadlu hajaonyesha mbinu zake zile sasa za kushambulia kwa maana 4-3-3 au ile 4-2-3-1, bado hajafanya vitu vyake vile 4-4-2 hajafanya, kwa maana yeye lengo lake lilikuwa tu ni njoeni kwenye lango letu, yani nyie chezeni mpira we, alafu njoeni kwetu. Kwa maana yeye haja display mbinu zake bado Fadlu Davids. Wakati huo Al Ahli Tripoli kocha yule alimaliza kila kitu ili kuhakikisha anamaliza mechi nyumbani, na of course yeye lengo lake lilikuwa ile mechi amalize nyumbani, kwa maana kushinda idadi kubwa ya magoli kuanzia magoli 2 hadi 3, na ikashindikana. Sasa Simba anaenda kuonyesha silaha na mbinu zake alizonazo. Wengine waliachwa Dar es Salaam, kina Mzamiru, Karabaka, kina Chasambi na wengine. Kwa hiyo hawa wataenda kuongeza pia nguvu katika mchezo. Mimi naamini utakuwa ni open game, kwa maana wachezaji kila timu itakuwa inashambulia sasa. Na hapo ndipo ambapo utajua kwamba Simba wanaweza kufanya low block. Je, wakianza kutawanyika wataweza kuhimili pia vishindo vya Al Ahli Tripoli?
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukafunguka wale jamaa wakapata mwanya, kwa sababu inawezekana Simba walienda kucheza kule low block, kukaa nyuma wakawawini wale jamaa, lakini walikuwa wafunguki. Okay, sawa, sasa wanapishana.
Na kwenye kupishana hapo ni rahisi sana kufungwa, kwa sababu unajua unapokwenda kushambulia maana yake unatoka kwenye shape ile ya kuzuia.
Yes. Hapo sasa ndiko ambako mtihani unakwepo, kwa maana utashambulia kwa kuendelea kucheza vizuri ukiwa huna mpira au ukiwa na mpira. Kwa hiyo kocha pia hilo pia analiangalia na anasema alienda kuwasoma vizuri Al Ahli Tripoli. So to me naamini hii mechi ya katika dimba la Mkapa naona magoli zaidi ya mawili. Naona magoli zaidi ya mawili katika hiyo mechi. Either Simba ashinde goli 2-1, ila naiona Simba zaidi inaweza ikanufaika na ikapata matokeo. Wale jamaa wataingia kwa Mkapa wakiwa na hofu na wao pia.
Ndio, Simba sasa imerejea na moja kwa moja imeingia kambini. Wametua alfajiri ya leo. Wako tayari hapa jijini Dar es Salaam.
Alfajiri ya leo wametua, na nimesikia mashabiki wanaongea wanasema tumezimisi hela za Mama Samia. Jana alfajiri ya leo walikuwa wanaongea pale airport.
Goli la mama
Wamemisi goli la mama kwa sababu sio kitu cha kawaida wao kukosa goli la mama. Kwa sababu anafahamu kipindi goli la mama linaanzishwa, miongoni mwa timu ambazo zilikuwepo ni Simba. Simba Yanga ndo alikuwepo katika uanzilishwaji wa goli la mama. Sasa wai wakose goli la mama. Kwa hiyo hiyo pia kumbe inawauma. Nikagundua kwamba kuna hamasa ambayo huwa ipo kupitia goli la mama. Kwa maana goli likifungwa, zile milioni 5 zile zina nafasi yake pia kwa wachezaji kwa ajili ya kuboost pia maisha na mambo mengine. Yaani mahitaji mengine tofauti kabisa na mahitaji ambayo watu walikuwa nayo mwanzo. Sasa mfano umemshindilia huyu Al Ahli Tripoli amekuja kichwa kichwa pale kwa Mkapa goli 3 hadi goli 4, unaondoka na mzigo milioni 20.
nyingi sana
Milioni 20 hiyo huwa wachezaji wanapewa, taarifa nilizozipata huwa zinakuwa za wachezaji. Wanaangalia wale wa first 11 waliokiwasha sana, alafu na wale wa sub wote wanapata, lakini wale ambao walimwaga jasho dakika 90 wana mzigo wao mkubwa. Unaelewa? Kwa hata wachezaji wao wenyewe wanajua hilo.
kabisa, na hiyo inatia hamasa kwa mchezaji ambaye umekaa bench kuonyesha kwenye kiwanja cha mazoezi ili mwalimu akupe nafasi kwenye mechi inayofuata.
Ogopa. Yes. Ndio, ili uondoke na wewe na nini? Na goli la mama. So mimi naona kabisa kwamba Simba anaweza akashinda hiyo game. Tusubiri tu mbinu za kocha Fadlu ziclick, watu waondoke na ushindi, mambo ya hatua makundi yaendelee, kwa sababu ukisikia Simba ametolewa katika kwanza, hata CAF wao wenyewe watashangaa. He? Atolewa hatua nyingi hii hatua awali, hatua ya kwanza hii vipi bwana hii?
Hatua ya kwanza hii. Kulikoni?
Kulikoni na mambo kama hayo.
Kunaweza kuitisha uchunguzi.
Uchunguzi utaitishwa.
Tuchunguze kunani. Wanatugeukia ligi kuu Tanzania bara ambako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa nyuma michezo linaandika Singida Black Stars kileleni Namungo yazinduka. Bwana, ni Singida Black Stars na Namungo zimeibuka na ushindi kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara iliyochezwa viwanja tofauti jana, huku Singida wakicheza uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza waliowafunga wenyeji Pamba kwa goli 1-0, na Namungo wakiwa wageni wa Coastal Union walipata ushindi wa kwanza wa mabao 2-0 katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam.
No. Sasa ukitaka kusikia kwamba kipofu kaona mwezi ndio hiyo jana Namungo hao.
Kafufukia kwa Coastal. Coastal Union tangu ligi imeanza hajapata matokeo.
Coastal mwenyewe ni sare sare maua.
Alipoteza dhidi ya KMC
Alitoka sare na KMC ya 1-1.
ni sare 1-1.
Akaja alipoteza pia nafikiri mechi yake nyingine. Kwa hiyo Coastal Union anapitia kipindi kigumu kweli kweli kipindi hiki, na tulishawahi kusema kama hauna ubavu wa kupambana kwenye michuano ya kimataifa, kama unajua itaenda kutolea focus ya ligi kuu, why upambanie nafasi? Kwa sababu mwisho wa siku hakuna pesa ambayo huwa wanapata katika hizi hatua za kupambana hizi za chini. Pesa zinaanza kupatikana kuanzia hatua makundi. Sasa umepata kitu gani? Umetumia gharama na hasara na umepeleka timu, umepoteza. Tuna mifano mingi, timu nyingi ambazo
Gharama za ndege, hoteli,
na kila kitu, sio? Na bado kocha mkamnywa kichwa, kocha wa watu maskini ya Mungu, kwa sababu tu alipigwa na wale jamaa. Coastal walipopigwa tu na jamaa wa Angola, yule kocha bwana alivyorudi tu akaambiwa panda ndege, njoo tuelezee. Sijui alipanda ndege, sijui alienda na basi za kwenda Tanga, njoo tuelezee kwa nini ulifungwa. Wakampoteza kocha mzuri David Ouma ambao aliwafikisha nafasi ya 4, sio? Kwa sababu tu ya kuhisi labda kocha yeye ndo aliamua matokeo yawe vile. Kumbe ni mpira uliowakataa. Lakini najaribu kukumbusha kitu. Timu zote ambazo ziko kwenye hizi mid table teams, timu za kati, size ya kati, mara nyingi zikienda kwenye michuano ya kimataifa, labda ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho Afrika, huwa hazirudi kwa ubora ule kwenye ligi kama ambavyo walimaliza kwenye ligi msimu uliopita. Biashara walijaribu kujipapatua, wakaenda dhidi ya Al Ahli Tripoli, waliwapiga hapo kwa Chamazi goli 2-0 wana. Nakumbuka wewe?
na nakumbuka
Biashara walivyotoka kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho Afrika, walivyorudi kwenye ligi wakashuka moja kwa moja.
hawakuwa vizuri.
Wakapotea kabisa kwenye ramani, wameshuka daraja.
Na Mungu
Tumeona vilabu kibao tu wamejaribu kujipapatua huku wanapotea. Namungo aliingiaga hadi hatua makundi, lakini baada ya hapo nafasi ya 4 kwao ikawa mtihani kweli kweli.
Mafik Shu.
Mafi shughuli, kwa maana kufika hatua nafasi ya 4 tu ikawa ni mafi shughuli. Singida Big Stars ambayo sasa hivi imebadilika ndio Fountain Gate ile pale, unaelewa vizuri. Na wao walikuja wakaenda kwenye michuano ya kimataifa shirikisho, wakakutana na Future ya pale Misri, unakumbuka.
Ndio.
Baada ya hapo Singida msimu uliofuata wakanusurika na wao, unaona, wakanusurika kweli kweli. Ni kwa nini watu wanaweza wakasema kuna kitu gani unataka kukielezea? Hizi timu zinakuwa hazina wanasema capacity, kwa maana squad sio kubwa, kwa maana hawana quality za kutosha. Ile first 11 base yake inaenea kwenye first 11, lakini when it is come kuanza kufanya sub, wachezaji walioko nje hawana quality compare na wale wanaoanza kwenye first 11. So watu wakienda kumwaga jasho kule, wakirudi huku wanakuwa wameshakata zile energy, wakirudi tu ndipo ambapo watu wanaanza kupoteana. Lakini kingine, wakitolewa mapema wachezaji wanaingiwa pia na ubaridi pia, hadi kuja kupata momentum au chuma kushika moto inakuwa ni muda umeenda kweli kweli. So to me naona kabisa timu ambazo zinaweza kusustain katika hatua zote katika kipindi chote, hata kama zikifika hatua ya fainali alafu akarudi kwenye ligi kuu na wakaendelea kutetea ubingwa. Yanga wapo. Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho. Nakumbuka wametoka huko alafu wakatakiwa kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, na hiyo mechi ilienda kupigwa CCM Kirumba Mwanza. Fiston Kalala Mayele akucheza ile mechi, akacheza Clement Mzize, ndio pale alianza kuonekana.
Na hiyo ilikuwa imetokea kule nchini Tunisia dhidi ya Club Africain.
Yes, hiyo ilikuwa ni Tunisia dhidi ya Club Africain, ya.
Tunisia wakaingia makundi.
Wakaingia makundi, wameenda kuwasha moto kweli kweli ugenini huko, sio?
Ndio.
Wanafika, wanapumzika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wanaenda mchezoni. Na nakumbuka Young Africans wanaenda kucheza ile mechi Mayele hajacheza na baadhi ya nyota wengi hawakucheza kwa sababu ya uchovu pia wa safari. Lakini Yanga ile mechi ilikuwa ngumu sana, maana mvua ilinyesha sana pale Mwanza. Lakini kwa sababu ni klabu kubwa na kila mchezaji anataka kuonyesha uwezo wake, Clement Mzize ndo akaonekania pale, kafunga goli kali, watu wakasema Usa huyu ndio top man, akaanza kuingia kwenye kikosi, sio? So nachomaanisha ni kwamba vilabu ambavyo vina uwezo kupambana kwenye michuano ya kimataifa na wakirudi kwenye ligi wanaendelea kufanya vizuri, Yanga, Simba wale pale. Lakini hizi zingine za level ya kati, yani ni shida kweli kweli, kwa maana wakienda huko wakirudi wanapotea.
Mbona kama unamtoa Azam FC David Pascal?
Azam FC kwamba nini?
Unamtoa kwamba hawezi akapinduka huku na kule.
Amefanyaje? Kaka, mtoto mwenye akili ndo humfurahisha baba na mama, bali mwana mpumbavu ndo yule ambaye anakera wazazi.
Unamaanisha nini kusema hivyo David Pascal?
Yaani mtoto mwerevu,
Ndiyo.
mtoto mwenye akili huwa unamfurahisha, anafurahisha nani? Baba, mama. Ila yule mtoto ambaye hatambui kitu gani anapaswa kufanya huwa ni mzigo kwa wazazi.
Kauli yako kwa sisi ambao tuna D nusu, una tafsiri ama una maana gani kusema hivyo?
Unaweza ukawa unapewa kila kitu unacho kwenye maisha, lakini bado ukashindwa kufikia walau hata theluthi ya kitu bora ambacho inapaswa kuonekana. Kwa hiyo hao wote wanaofurahisha sasa hivi, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pesa zake zinatoka kwenye, unajua ukiwa na pesa nyingi pesa zinawasha, eh? Nataka tu nitoe pesa. Hata rais anapotoa pesa milioni 5 unajua anafurahia kutoa, haumii, anafurahia ametoa pesa kwa ajili ya kusaidia na kuhamasisha michezo nchini. Sasa wewe umepambana, umejipapatua wewe, ukashika nafasi ya pili, nafasi ya pili ambayo sio yako. Yaani Azam alitumia nguvu hadi ya soda kuipata nafasi ya pili.
Nguvu ya soda ipi hiyo?
Nguvu ya wachezaji walimwaga jasho hadi la mwisho. Mechi ya mwisho nakumbuka dhidi ya Geita Gold, maskini ya Mungu Geita ambaye alikuwa anakaribia kushuka. Azam wao wameshajua kabisa kwamba wao Simba leo akishinda anakaa nafasi ya pili. Azam wakaenda kujitutumua huko, wakamshusha Geita, wakakaa zao nafasi ya pili. Walitumia nguvu ya ziada, kila mchezaji, mentality, determination na kila kitu. Wakaingia nafasi ya pili na wakasema msimu huu wana kikosi, watawaonyesha watu kimataifa inatakiwa kuwa vipi. Brother, mechi ya kwanza tu wameingiwa na ubaridi pale Chamazi, wanaenda kupigwa pale pale Rwanda, wanaondoka, sio? Kwa namaanisha ni kwamba Azam bado hawajajua anachotaka ni nini. Na hii naisema kwa sababu huwa wanasikiliza sana hapa
Ndiyo.
na wananipigia na simu, huwa wanasikiliza sana hapa. Azam wasipokuwa makini msimu huu na watoa hata top 4.
Au nawapangua. Lakini kocha mpya amekuja, huenda mambo yatabadilika.
Yaani vup ndo naamshwa usingizini, unaambiwa bwana Devi, friji bovu, hebu tupe nini top 4 yako. Azam mimi mbona namsogeza nafasi ya 4? Yaani Black Stars namuweka kabisa pale akachuane kwa nafasi ya 3 pale. Kwa maana Yanga, Simba, Black Stars wale pale. Yaani Yanga, Simba alafu Black Stars wale pale. Azam msimu huu wachezaji wenyewe sasa hivi wao wenyewe tu wamechoka uwanjani. Kwa hiyo wasipoamka usingizini, nao pia nitawajumlisha kama wale timu zingine zile ambazo zinapambana, zile zinatoka huko naingia top 4 zinaenda kwenye kombe la shirikisho, wakirudi wanashuka, ndo wale Azam. Mimi nakwambia mara nyingi nasemaga maneno yangu hapa. Mimi nakwambia
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama timu ikipata nafasi ya kwenda kombe la shirikisho na haijiwe,
hadi maandiko ya Biblia nimepewa hapa. Kaka, Biblia inasema mtoto mwenye hekima mfurahishe baba, bali mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Nani hao?
wewe wasema
Nani hao?
nataka kunimezesha maneno.
Nani hao? Asante sana Janet yetu. Sisi tunasoma kimpira mpira, lakini hapa nimetumiwa Bible inavyosema.
Ndiyo maandiko.
Maandiko yanavyoongea.
David Pascal,
Ndio, nipe vitu.
kama timu ikipata nafasi na haijiwezi kujimudu, unashauri kwamba ijiondoe, lakini taratibu zikoje na kanuni?
Naam.
Kanuni zikoje? Kwa sababu umesema kwamba kama timu haijiwezi Kushiriki, ijiondoe
Kuhusu nini? Karudi, kuna kipindi Mtibwa alijitoa. Unakumbuka? Walipokuja kupapasa mifuko yao wakaona no noti, ndanga che ndanga cha, wakajivunja. Walijivunja. Kwani wao walikuwa hawajui kwamba mambo ni magumu kule? Tunaenda kufanya nini mfano? Na tunajua tukienda kule tunatoka.
kwa sababu ndio unasafiri labda unasafiri na benchi la ufundi la watu 25. Ukipiga gharama za kwenda na kurudi, hoteli, malazi, chakula na kila kitu, bajeti inakwenda labda shilingi milioni 200, 150. Kwa timu hizi za daraja la kati milioni 200 ndio unafanya usajili mzuri sana, kama ukiamua hiyo pesa matumizi yake uigeuzie kwenye usajili.
Kabisa ndio maana baadhi ya timu zinajivunja. Zinajivunja na zinajiondoa kabisa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisemi kwamba timu zijiondoe, no. Timu ziwe na uwezo wa kuweza kusustain. Zikienda kwenye hiyo michuano zijue namna gani za kuja kujipanga kwa ajili ya ligi kuu, kwa sababu huku ligi kuu ndio kuna ladha yake pia. Huku ambako unapata hata hizo bonus, unapata hizo pesa. Sasa hivi makampuni mengi yanaweka pesa kwenu. Sijui unaelewa vizuri?
Nakupata.
Umate umate huku ndo unaupata. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima usajili squad ya kutosha, kwa maana kwamba nikienda kule nikirudi kwenye ligi nijue namna gani napambana kuhakikisha na kuwepo na kumaintain katika nafasi ambayo natakiwa kuwa.
Muda ndio.
Sisemi wajitoe, ila kama una huo uwezo usipambane kwenye nafasi ambazo sio za kwako. Lakini tunatamani kuona timu nyingi pia zinakuwa na ubora, zinawatoa kina Simba na Yanga zinaenda, lakini angalizo tu, hakikisha umezingatia squad list yako yenye quality ambayo inaweza kupambana popote. Yaani energy ukienda kuimwaga kule kwenye shirikisho au ligi ya mabingwa, ndo energy hiyo unaenda kuihamishia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ili usianze kunusurika kwenye playoff au kushuka daraja. I'm done.
Sawa, muda unayoma kweli kweli, na tumalizie hapa highlight package ambako taarifa nyingine anasema kipigo cha muondoa kocha Ken Gold. Hili ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania michezo. Lakini hapa nikitamatisha na gazeti Uhuru kweli daima michezo, kurasa wa nyuma, taarifa inasema mabondia 58 kuonyeshana ubabe Dar es Salaam, Mkwasa afunguka kundi la Ngorongoro Heroes. Ni kocha wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes Charles Mkwasa amekiri ugumu wa kundi walilopangwa katika kampeni ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Alliance Girls Fit kukipiga ligi kuu. Bwana, namaliza na taarifa hiyo. Bwana, mimi nimemaliza hapa kwenye highlight package na ni muda wa friji bovu.
Ala.
Friji Bovu. Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Bovu.
Bana sawa, tukiwa tunaelekea elekea ukingoni kwenye highlight package. Asante sana kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia. Anasema Zela Friji Bovu, mambo vipi? Willy Sofa kutokea Mbezi Msumi hospitali pale anasema aisee, hapa bana mnasikilizwa kweli kweli ndani ya Counter Attack muda huu wa highlight package. Pale hospitali bana, anasema watu wanasikiliza kweli kweli na wanaenjoy wenyewe bana. Kama wewe ndo mgonjwa sasa hivi na unasikiliza ukiwa hapo ndugu yangu Mbezi Msumi Hospital, tunaamini ya kwamba utarecover na utapokea uponyaji. Muda sio mfupi, sio mrefu sana, utanyanyuka, utarejea nyumbani ukiwa na afya tele tele, kwa sababu tuko kwa ajili ya kukupa burudani. Kwa hiyo bwana, asante sana ndugu yangu kutupashia hii taarifa. Umeipaisha kutokea hapo bwana Willy Sofa, na ujumbe wao umefika salama salmini. Hawadau bwana wakiwa wanafuatilia hadi hospitali huko kwa ajili tu ya kuweza kuenjoy wenyewe. Mzee wa Ulumi, ujambo? Nimefunga mkanda akiwa Nyambogo Geita. Kamil Charles anasema isee, mnachambua hadi raha. Napongeza chama langu la Bayern Munchen kwa kushinda goli 9 hiyo jana. Amos Wiza, fundi kinyozi anasema naye akiwa Ibisa Mageni Geita. Kaka Devinho, je, wajua Yusuf Kagoma alicheza kwenye mechi za ligi kuu, watu wakaenda TFF wakidai ni mchezaji wao. Sasa amecheza mashindano ya CAF, wataenda kushtaki wapi? Haya, anasema hizo hela wanazopewa Yanga na Simba na rais wa nchi si bora zingeenda kusaidia watu wenye shida mbalimbali na kuwaletea ubingwa. Hilo la msingi. Bright Mayowa kutokea Mwanza Kishiri, kila pesa na kazi yake ndugu yangu Diwaya. Sasa kwa kweli mnatupa raha sana. Sawa.
Pesa, kila pesa ina kazi yake na